Kuna sehemu ya mtandao watu wengi hawaijui, kwani haina Google, haina YouTube wala haina Instagram. Sehemu hii inaitwa Dark Web, yaani mtandao wa giza. Na leo tutazungumza kwa undani zaidi kuhusu upande huu wa giza katika internet, yaani dark web. Sasa tuanze kuangalia maana dark web ni nini. Tunasema dark web ni sehemu ya internet isiyoonekana kwa browser za kawaida kama Chrome au Safari, kwani inahitaji browser maalum kama Tor ili kuipata. Na website zake inatumia vidokezo vya ajabu, yaani zile domain zinakuwa tofauti. Mfano ni .onion badala ya .com. Sasa baada ya kuandika tuseme www.facebook.com, yenyewe kule utakutana na kitu kama HTTP, then mwishoni itamalizia na .onion. Yaani tukiangalia hapo hivi kwenye HTTP tunaona kwamba haina HTTPS, kwamba ile S inakuwa removed, yaani ile S inasimama badala secure, kwamba inamaanisha sehemu hiyo ya internet iko encrypted, yaani imefungwa ili isiwe rahisi kufuatiliwa. Sasa tuangalie ni kwa nini watu wanaingia humo huko dark web. Pointi ya kwanza wanasema watu wanaingia humo ili kuficha utambulisho wao. Mfano, waandishi wa habari, wanaharakati za haki za binadamu au raia wa nchi zenye udhibiti mkubwa huingia humo kwa usalama wake. Na sababu ya pili ni kuepuka ufuatiliaji, kwani kuna watu wanataka kujificha wasijulikane walipo wala wanafanya nini. Kwa hiyo wanakimbilia kwa dark web kwani ni ngumu kupatikana. Sasa nyingine ni kufanya shughuli haramu. Watu wengine wanaingia kwa dark web ili kufanya shughuli haramu za kuuza silaha, madawa ya kulevya, ngono, vitambulisho bandia, akaunti za benki na hata data zako binafsi zinazopatikana kwenye Facebook au Gmail. Sasa tuangalie mfano wa tukio halisi ambalo lilishaifanyika huko dark web, ni tukio la Silk Road. Hii ni tovuti kubwa ya kuuza dawa za kulevya kwenye dark web na ilifungwa na FBI mwaka 2013. Na nyingine inaitwa hacking forums. Hapa kuna maeneo mengi ya kuhaki password, kutengeneza virus au kuuza database ya mamilioni ya watu. Hii inatumika kwenye hacking password na mambo mengine. Pia kuna jukwaa la ajira haramu. Kuna watu wanalipwa kushambulia tovuti za serikali au makampuni. Sasa tunasemaje hii dark web ni hatari au kwa nini dark web ni hatari? Sasa tunasema unapokuwa kwenye mtandao wa dark web, si kila kitu ni uhalifu, lakini uwezekano wa kuvamiwa ni mkubwa. Kwani unaweza ukadownload virus bila kujua, unaweza kuingia kwenye tovuti yenye maudhui mabaya ya kihalifu, na pia unapotembelea sehemu bila kuelewa, unaweza ukajikuta unaingia kwenye rada ya mashirika ya usalama kama FBI, na hivyo ikakusababisha kukamatwa na hata kufungwa, kwani utasema umeingia kwa dark web kufanya nini? Sasa nadhani umeelewa dark web sio sehemu ya utani, ni sehemu yenye utata, uhalifu, lakini pia inaweza kutumika kwa lengo zuri kama kujilinda dhidi ya ukandamizaji. Na katika sehemu ya pili tutajifunza kuhusu jinsi watu wanavyo.